Humu humu. Kwa hiyo wewe uliokuja hapa, ambaye unauguza, ambaye unalalamika pesa hakuna, ambaye unalalamika watoto wetu hawana ufahamu katika masomo yao, tia sasa nia katika dua hii ya Barzanji ambayo itasomwa na shekhe wetu wa wilaya ya Temeke, Sheikh Zailai. Kwa hiyo nikuombe shekhe wetu kabla ya dua hii, Ayuha ambaye ndiye ametualika kwa namna nyingi kuwakilisha Madrasa Manara akishirikiana na shekhe wetu Sheikh Talib Ahmad, aje kutoa tamko la shukurani. Baada ya hapo tusome dua. Baada ya dua tena hatutokuwa na mambo mengine. Ayo washukuru watu, tumpelekee shekhe wa wilaya kitabu kabisa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi hii kalimatu shukran pa baba yetu Sheikh Twalib, yeye ndo atatushukuru. Lakini siku ya leo mimi nina furaha sana, maana yake mwezi 5 mfungo 7 mwaka jana ndio tulifungua TV yetu ya Aywa TV, na mpaka leo mwezi 5 mfungo 7 Aywa TV inakuwa na mwaka mmoja. Na katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tumeweza kuwa na kipindi kimoja ambacho tunakifanyia production sisi wenyewe na wafanyakazi wenzangu au mnaona ambao wamevaa t-shirt za Aywa TV. Lakini Mungu akipenda mashekhe hapo watatufanyia fatha. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na kipindi cha pili. Hiki kipindi cha pili kitakuwa kinaitwa Jifunze Kiarabu. Hiki kipindi kitakuwa live, kitakuwa kinaendeshwa na shekhe wa mkoa wa Pwani, Shekhe Mtupa. Tumeona tuanzishe fursa kwa sisi wanafunzi tusiojua kuongea vizuri Kiarabu tuweze kupata nafasi ya kujifundisha lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tutawaomba mashekhe, baba yetu akitushukuru atatuombea nafasi akiwe kipindi cha kheri, na kwa kupitia kipindi hiko cha Jifunze Kiarabu wale watu wote wasiojua kuongea Kiarabu waweze kuweza kuongea Kiarabu. Kwa hiyo nimkaribishe baba yetu Sheikh Twalib atushukuru, na baada ya hapo atuombee ili kipindi chetu iko cha pili cha Jifunze Kiarabu kije kufanya mapinduzi kama kilivyokuwa Mjue Mtume. Karibu baba.
Aywa, mtambo unazidi kuwa mkubwa na tulianza wote. Mie bado sijakuwa balozi, hata kile kijaketi hujanipa, lakini mimi namwombea ajira yule mzungu mwajiri na yeye awe katika Aywa TV, ili mradi atuwakilishe mapacha, sababu mimi nilimtaka lakini sina hata kamera wala kompyuta ya kuwa katika kampuni yangu. Kwa hiyo leo namuombea tena ajira kwenye kampuni yako, mchukue na yeye kile kipaji. Tukimkosa huyu atakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi kipaji chake tumchukue Aywa TV, sisi ile nafasi yetu tutoe sasa, maana tunamuombea mzungu, maana hodari inshallah.
Basi mzungu tutakuchukua Aywa TV. Sallu ala nabi. Mzungu atakuwa mtu wetu Aywa TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.